Kwa jina naitwa CPA Agnes Mdachi Lukindo. Mimi ni mkurugenzi wa fedha na uhasibu wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga. Jukumu langu kubwa kama mkurugenzi wa fedha na uhasibu kusimamia mapato na matumizi ya Mamlaka ya Maji Tanga. Kumekuwa na hofu kwa wanawake wengi, wanajiona kwamba wao kama wanawake hawawezi. Kwa hiyo wanawake wengi wamekuwa wakikimbia sana kazi za kihasibu, lakini nipende tu kuwatia moyo wanawake wengine, sisi wanawake ni watu wa kufuata taratibu. Kwa hiyo wasiogope, wanao nafasi kubwa sana kushiriki katika kusimamia jukumu hasa hili la utunzaji wa mapato na matumizi ya taasisi yoyote.
Kwa majina ninaitwa Sekela John Kalenge, ni mkuu wa kitengo cha mipango, ufuatiliaji na tathmini, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga. Ninachoweza kusema binafsi ni kwamba hakuna kazi ambayo unaweza kusema hii ni kazi ya mwanaume, hii ni kazi ya mwanamke. Hapana. Ila tunachowasihi katika jamii, wanawake wenzetu, hata sisi wanawake tunaweza, ili mradi mazingira ambayo yapo yanatusapoti kufanya kile ambacho tunahisi kwamba ni ndoto zetu. Lakini kama ajira zote zipo kwa ajili ya mwanamke na mwanaume, tuende na sisi katika hizo ajira ili tusiwe nyuma kuona kwamba mwanaume ndo anayeweza kila kitu.
Naitwa Dhifa Omar Kihere, ni afisa huduma kwa wateja. Kitengo changu niko ofisi ya malalamiko, ambayo imekuwa nikisikiliza malalamiko yote ya wateja yanahusiana na huduma za maji. Wito wangu kwa wanawake, ninawaambia wawe na uthubutu, wawe na utayari, yani asiwe na hofu katika kile kusimamia kile wanachokiamini. Mwanamke anaweza. Mama ana majukumu mengi, tunajua mama daktari, mama mwalimu, mama kila kitu mama anafanya. Na mahali ambapo mwanamke amejizatiti hasa kwenye familia, familia hiyo haiwezi kuyumba.
Naitwa Sofia Barua, niko idara ya huduma kwa wateja, kitengo hiki cha upande wa maunganisho mapya, yani new connection, kwa wateja ambao wanaomba maji kwa mara ya kwanza. Mimi nasema wakina mama hatuchagui kazi, wanawake tunaweza, kila kazi tunafanya. Hakuna kusema kazi hii ni ya mwanamume au kazi hii ni ya mwanamke. Kwa hiyo mimi nawashauri tu wanawake wenzangu wafanye.